Wizara ya Maendeleo ya Jamii, makatibu tawala wasaidizi ofisi ya mkuu wa mkoa, wakuu wa sehemu ya vitengo, wataalamu wa uwezeshaji wa mfumo wa wafanyabiashara WSMEs, ofisi ya mkuu wa mkoa, timu ya uratibu wa zoezi la utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka halmashauri, ndugu viongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo, mabibi na bwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetoka maeneo mbalimbali na ametuwezesha siku ya leo tukutane na kiongozi wetu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, katika kuunganisha wafanyabiashara wadogo wadogo machinga, ofisi ya mkuu wa mkoa ilipokea jumla shilingi milioni 10 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya machinga mkoa. Hii ilikuwa ni kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokutana na viongozi wa machinga nchini na kusikiliza kero zao zinazowakabili. Fedha hizo zilikuja kwa maelekezo ya ujenzi wa ofisi kwa kuzingatia ramani iliyotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI, na jengo hilo limejengwa sasa limefikia asilimia 95, na kwa mchango pamoja na milioni 10 iliyotoka serikali kuu, mdau Shanta Gold Mine alichangia vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 58.58. Kazi zilizobaki pale, jengo limekamilika, lakini bado suala la maji na fence. Kwa hiyo hivi karibuni na tunaendelea kutafuta mdau ili kuweka furniture kwa ajili ya hiyo ofisi. Labda niongee kwa ufupi kuhusu suala zima la usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo katika mkoa wa Songwe. Mkoa ulianza zoezi la usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo mara baada ya wataalamu wa halmashauri kupata mafunzo. Mkoa umekuwa ukiwakumbusha wataalamu kushirikiana na viongozi wa wafanyabiashara katika kuhamasisha wafanyabiashara wadogo ili kujitokeza kujisajili. Hata hivyo, halmashauri zimeelekezwa kulipa zoezi hili uzito unaostahili kwa kutumia mbinu mbalimbali za uhamasishaji ili kuwasajili wafanyabiashara wadogo wengi, ikiwa ni pamoja na kuwafuata katika maeneo yao ya kazi. Aidha, viongozi na wafanyabiashara wamejulishwa juu ya zoezi hili ili nao waendelee kuwaelimisha wafanyabiashara wenzao wadogo wadogo kujitokeza na kwenda kusajiliwa. Mara baada ya maelekezo hayo yaliyotolewa mkoa, mabadiliko yameanza kuonekana. Hata hivyo, halmashauri zimeelekezwa kuwezesha zoezi hili kufanyika katika maeneo yao. Hali ya usajili hadi Agosti 15. Kwa wilaya ya Ileje, waliosajiliwa wafanyabiashara ndogo ndogo ni 175, ambapo wanawake ni 80, wanaume 95. Mbozi DC 74, wanawake 33, wanaume 41. Songwe DC tumesajili watu 86, 40 wanawake, 46 wanawake. Momba DC tumesajili watu 23, 10 kati yao ni wanawake, ni wanaume na 13 ni wanawake. Tunduma tumesajili jumla wafanyabiashara ndogo 85, kati yao wanawake ni 63 na wanaume ni 22. Kwa uwiano wa kijinsia kunaonekana wanawake ndio wana mwamko mkubwa katika zoezi la usajili kuliko wanaume. Ndugu Katibu Mkuu, changamoto katika zoezi zima la usajili hii ni mtandao kutopatikana kwa baadhi ya maeneo ya pembezoni. Vile vile kuna changamoto ya taarifa ya wafanyabiashara waliosajiliwa kuonekana katika mikoa na wilaya na maeneo mengine kwenye mifumo. Aidha, kuna mtawanyiko mkubwa wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Vile vile kuna seva kuchelewa au kuchambua taarifa kwa haraka. Vile vile mtandao upo taratibu sana. Vile vile kuna maswali mengi yanayokosa majawabu ya uhakika kutoka kwa wafanyabiashara wadogo waliosajiliwa wanapotaka kujua lini watapata vitambulisho vyao ili hali wameshalipia. Nadhani hilo utatolea ufafanuzi kiongozi. Vile vile zoezi zima la utambuzi wa usajili na utoaji wa vitambulisho halina bajeti katika ngazi ya mkoa. Mwisho kabisa, mkoa wa Songwe tupo tayari kupokea ushauri na maelekezo yako na tunaahidi kuwafanyia kazi na tupo tayari kukusikiliza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, asante sana kwa kusikiliza.
Miongoni mwa makundi rasmi. Urasimi wake moja, amelitambua pale walipokutana naye mwaka 2022 kwa tarehe 25 mwezi wa kwanza, wakamuomba kwamba kundi hili litambuliwe kama kundi mahususi, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni anapenda kuhakikisha Watanzania wanawezeshwa, akawa amelitambua na alipounda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akaliweka pale kwa msingi kwamba wizara hii inawaratibu na kuwaunganisha na fursa mbalimbali za kiuchumi, fursa za mikopo, lakini kuwajengea uwezo waweze kusimama.
Ili umoja huu usimame kuanzia taifa mpaka chini, iwe ni sauti ya wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini. Na mara tu Mheshimiwa Rais alipounda wizara akatupa maelekezo, tulianza rasmi kwa kusimamia kwanza SHIUMA ambao ni shirikisho la umoja wa wafanyabiashara nchini au shirikisho la umoja wa wafanyabiashara ndogo ndogo au machinga, likasajiliwa. Na baada ya kusajiliwa tumekuwa tukitoa mafunzo na kuwawezesha kwenye maeneo mbalimbali, ujasiriamali, fursa zilizopo na namna ya kuzifikia, mambo ya uongozi, kwa sababu lengo ni wawe na mfumo ambao ni rasmi, ili tunapofanya nao kazi basi tuweze kuwa na tunajua namna ya kuwafikia. Lakini pia akawa ameelekeza Mheshimiwa Rais kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo maelekezo yalitoka kwa wizara za kisekta, ikiwemo wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Viwanda na Biashara na wizara nyingine zote kuhakikisha zinaweka mazingira. Lakini tunapoongelea mazingira, pamoja na kufikia kwa fursa zilizo ndani ya wizara zile za kisekta, lakini ni kwa kutenga maeneo mahususi. Kwa kila halmashauri na serikali za mikoa zielekezwa kuhakikisha maeneo mahususi yanatengwa ya kufanyiwa biashara. Lakini miundombinu inajengwa, masoko na kuboresha masoko yaliyopo pamoja na magulio. Ikiwemo pia Mheshimiwa Rais, kama nakumbuka, ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 2022 alielekeza kwamba hawa watu huwezi kuwarasimisha tu kabaki kuwatambua, wao na ofisi ngazi ya mikoa. Na mmesikia taarifa hapa kwamba ofisi ya wafanyabiashara ndogo ndogo kwa mkoa wa Songwe imefikia 95%, na wapongeza sana sana. Naomba tupongeze. Na nina imani kwa spidi ya Mheshimiwa RC ndugu yangu Chongolo na dada Happiness na wataalamu wote itakamilika. Tafurahi ikamilike, waanze kuitumia. Pia na halmashauri ziwatengee maeneo na ofisi zijengwe, sababu lazima wawe na anwani. Ili ni kundi kubwa katika maendeleo ya taifa letu, ni kundi kubwa katika kuchangia kuwa kwa uchumi wa taifa letu, lakini ni kundi kubwa au ni sekta muhimu ambayo inatoa ajira kwa mamilioni ya Watanzania kuanzia wenye degree 2 mpaka ambaye hajaenda shule. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi kama serikali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais lazima tulitazame kwa jicho la kipekee. Sasa kutokana na haya, Mheshimiwa Rais pia Dr. Samia Suluhu Hassan akaelekeza kwamba ziwepo fedha mahususi zitakazowalenga hawa wafanyabiashara ndogo ndogo. Pamoja na kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo wanao hiyo nafasi ya kupata mikopo kupitia ile mikopo ya kila halmashauri ya 10% iliyoboreshwa, ambapo 4% huwa ni wanawake, vijana 4%, 2% ni wenye ulemavu. Lakini pia tunajua zipo fursa mbalimbali za mikopo kupitia wadau, taasisi za kifedha, NMB na CRDB na benki nyinginezo. Lakini akasema hapana, zitoke hela mahususi za serikali kwenda kuwafikia wafanyabiashara ambako anaweza akakopa mmoja mmoja bila usumbufu kwa masharti nafuu, lakini sasa na wakina baba waweze kunufaika na mikopo hiyo, kwa sababu ile nyingine inalenga vijana, wanawake na wenye ulemavu. Kwa hiyo mwaka jana zilitengwa fedha na mwaka huu zimetengwa kwa ajili ya dhumuni hilo. Lakini sasa ili tuhakikishe hizo fedha zinamfikia Mtanzania aliko, ikaonekana tusiende kwa utaratibu wa kawaida wa vikundi na kadhalika. Hapana, tutumie taasisi za fedha. Sasa ili hao Watanzania wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kunufaika kupitia taasisi za fedha, ni lazima watambulike, kuwe na vitambulisho mahususi. Na hivi vitambulisho, na hapa naomba mnisikize kwa makini, vitolewe kwa mtu ambaye kwanza anatambuliwa kwenye eneo lake na mamlaka za serikali, lakini la pili, ana biashara, ina maana ana eneo la kufanyia biashara. Tatu, ana NIDA, na nitaeleza kwa nini tumeanza na kundi hili. Ukitoa hela za umma kwa mtu ambaye hana anwani au hana eneo la kufanyia biashara, hizo fedha zitapotea. Tunakubaliana? Kwa hiyo tukasema tuanze na hawa ambao wametengewa maeneo ya biashara, wana biashara. Kwa hiyo tuwatambue, walipie kitambulisho 20,000.
Kitambulisho kinalipiwa 20,000 kwa sababu ni kitambulisho cha kidigitali na ni gharama zote zinaishia kwenye kitambulisho. Sasa kwa nini kitambulisho cha kisasa na cha kidigitali? Ni kwa sababu hiki kitambulisho kitakuwa ndiyo nyenzo itakayokuwa dhamana kwa wewe kupokea mkopo kutoka NMB. Yaani hiyo ndio dhamana. Hautadaiwa hati ya nyumba wala cheti cha ndoa. Taarifa zako zikiingizwa kwa usahihi, ukasajiliwa, tukazalisha kile kitambulisho kikakufikia. Mwezi huu tarehe 21 tunazindua vitambulisho kwa ngazi ya taifa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima atazindua. Mwezi ujao wa 10 Mheshimiwa Rais mwenyewe atazindua mikopo hii. Sasa baada ya kupata kitambulisho na Mheshimiwa Rais akizindua mikopo mwezi wa 10, unachukua kitambulisho chako unaenda benki NMB. Unawaambia mimi na biashara hii nataka nifanye biashara kwa kiwango hiki ama ya namna hii, kwa sababu kumbuke tulisha kutambua na mamlaka zinakujua. Sasa nipe mkopo. Sasa hapo ni wewe na benki. Sasa huu mkopo unaopewa masharti yake kwanza ni nafuu, kwa sababu utaenda na kitambulisho tu, hautadaiwa hati wala ugumu mwingine. Lakini la pili, riba yake ni ndogo na haikui, haiongezeki, ni riba 7%. Na hiyo 7% tumeiweka kwa sababu hela tunazipitishia benki. Benki maafisa yake ndio atakuwa anafuatilia mikopo, aliyepewa yuko hapa na namna ya kurejesha. Sasa kuna zile gharama za kiutawala za kibenki 5%. 1% ile inarudi kwenye mfuko, kwa sababu pamoja na kwamba kila mwaka tutakuwa tunaweka fedha, lakini lazima ukue ili tuingize Watanzania wengi. Nimesema hii sekta imeajiri mamilioni ya Watanzania, na 1% itakuwa ni masuala ya utawala wa serikali, wale wanaosimamia kufuatilia kwa upande wa serikali. Kwa hiyo ndio maana mmeona imeingia hiyo 7%. Pia 1% itatumika kuwezesha machinga, kutoa mafunzo. Kwa hiyo ni mambo hayo, kwa sababu huwezi watu kuambia wanapata mikopo hawapati mafunzo. Kwa hiyo serikali hatutoi chochote.